Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Amma ba'd, ikhwani al-ajillah, kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na fadhili zake mbalimbali, na hata sasa kutuwafikisha kwamba tunatekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Leo ikiwa ni Ijumaa ya kwanza fi hadha shahri mubarak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuidiriki Ijumaa ijayo na Ijumaa nyingine zilizo mbele yetu kwa fadhili zake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuchunga mipaka ya ibada yetu ya saumu. Ibada yoyote ile inahitaji elimu. Ibada yoyote inahitaji mtendaji wa ibada hiyo aifanye ala basiratin, akiwa na ujuzi wa kutosha, kwa sababu katika Uislamu hakuna dini inayochukia ujinga kama Uislamu. Aljahlu arun la yarda bihi illa himar, ujinga ni aibu ambayo haikubali isipokuwa punda peke yake. Alislamu dinu lilmi walbasira, hata mambo yake yote yanafanywa kwa ilmu. Kitu cha kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Awalan ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu ya kujua makhluqati llah, vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibadati zote hizi sisi kama Waislamu tumewekewa kila ibada ina arkan, ina nguzo zake, ina shurut, ina sharti zake, ina mubtilat, mambo ambayo yanaharibu ibada hiyo, ina sunan. Ibada hiyo itakuwa na suna, itakuwa na mubahat kama katika ibada ya saum, mambo ambayo mtu anaweza akayafanya na funga yake isiharibike, ambayo aliyafanya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi ambayo mu'min anaweza akayafanya na funga yake isiharibike, na kuna mengine anaweza akayafanya funga yake ikaharibika. Yote haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mashaikh mbalimbali wanayazungumza, na ni muhimu kila mu'mini aone kwamba anayajua mambo hayo ipasavyo.
ili aweze kutekeleza ibada yake ipasavyo. Yepi ukifanya funga yako itaharibika, ni lazima uyajue. Yepi ni ya sunan, yepi ni ya wajib. Ukifanya hivyo utakuwa unafunga ukiwa na hakika na ibada yako ya funga. Idhan walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake ametujalia na ametuwafikisha sisi tuliobaki kwamba tunatekeleza nguzo hii ya saum ambayo ni wajibun bilkitabi was sunna wal ijma'. Ibada ya funga ulazima wake umethibiti ndani ya Qur'an, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya wanawazuoni. Yani hakuna uchochoro wa muumini wa Kiislamu kuikimbia funga, hakuna, ni wajibu, kila mmoja ni lazima atekeleze. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga akichunga maslahi yetu ruhiyan wa jasadiyan. Yani ibada ya funga ina maslahi ya kiroho na kimwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowalazimisha waumini wa dini ya Kiislamu kufunga, si kwamba lengo lake awatese na njaa, awaumize, la. Ni sawa na daktari, katabibe at-tabibu alladhi yukallifu al-marid shurba dawa'an murra, daktari ambaye anayemlazimisha mgonjwa kunywa dawa iliyo chungu. Unadhani lengo la daktari huyu ni kumuumiza mgonjwa wake, ni kumtia machungu ya ile dawa ili aumie? La, liyasila ila shifaihi, lengo lake afikie kumponya yule mgonjwa wake. Na ndivyo zilivyodhihiri hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi taklifi ibadihi bisawm, katika kuwalazimisha waja wake kufunga. Lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala afike mahala atuponye ruhan wa jasadan, atupone kiroho na kimwili. Leo ni kweli ukiangalia kiroho, leo kila mmoja wetu tazama alivyokuwa na huruma, alivyokuwa na upendo. Angalia funga inavyotufinyanga kiroho. Tuna huruma, kila mwenye nacho anatamani ampe mwenzake, kwa sababu roho imefinyangwa hivyo. Hata matajiri al-aghniya watujar na wafanya biashara, watu wenye fedha, mwezi huu roho zao zinakunjuka zaidi. Yani funga inawafinyanga katika huruma na upendo, wanatoa zaidi kuliko miezi mingine, wanatoa zaidi kuliko miezi mingine, kwa sababu ibada ya funga inamfinyanga muumini katika sura hiyo, anaponya roho yake. Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, mnajua nyinyi alishika khazina ya nchi ya Masri, yote ilikuwa chini ya mikono yake, lakini mara nyingi alikuwa akikaa na njaa. Alipoulizwa, atajuu ya Yusuf wa anta fi khazain al-ardh, Yusuf unakaa na njaa na hali ya kuwa uko katika hazina nchi ya Masri, hazina yote iko mikononi mwako, vipi unakaa na njaa? Akasema, akhafu an ashba fa ansa al-ja'i, naogopa nisishibe nikamsahau mwenye njaa. Nikiwa ninashiba wakati wote nitasahau mtu mwenye njaa. Kuna watu wana njaa wakati wote, na kuna watu hawakumbuki njaa kwa sababu ya uwezo wao. Lakini ukipata wewe fursa ya kuwa na njaa, utamkumbuka mtu ambaye kukaa na njaa kwake ni kitu cha kawaida. Tabaan, utaweza kumsaidia, utaweza kumhurumia. Kwa hiyo utaona kwamba ibada ya funga inatufinyanga, inatengeneza roho zetu. Utamani kumpiga mtu, kuchukua cha mtu, kumdhuru mtu. Funga inakutengeneza hivyo, yenyewe ni kinga. Isiyamu junna, alwiqayatu min almaasi, inakukinga funga kufanya maasi ya mbalimbali. Anayefunga hawezi akafanya maasi, hawezi akafanya dhambi. Lakini pia isaumu junnatun bimaana alwiqayatun min an-nari yawm alqiyama, funga ni kinga ambayo itakayomkinga mtu kwenda motoni siku ya Kiyama. Ibada ya funga inafanya kazi hiyo. Pale inapokuja Qur'ani na funga kumwombea aliyeisoma Qur'an au aliyefunga, maana yake inakutoa sasa, inakutoa kukupeleka motoni, inakupeleka peponi.
Ni junnatun, ni kinga inayokukinga wewe kwenda motoni siku ya Kiyama. Funga inafanya kazi hiyo. Lakini ukiangalia kimwili, tazameni afya zetu namna zinavyotengenezwa, zinaimarika. Wangapi wameponya maradhi yao kupitia ibada ya funga, iwe funga ya fardhi, iwe funga ya sunna. Sumu tasihu, ni kweli, sadaqta ya Rasulullah, tunafunga tunaimarisha afya zetu, afya zetu zinakuwa imara, kwa sababu wingi wa kula kula sana, wingi wa kunywa kunywa sana ndiko kunako kusababisha maradhi. Mtu akila sana, akinywa sana, na hata Uislamu umekemea masala ya kula kula ovyo, masala ya kunywa kunywa ovyo. Uislamu mtu ale kwa kiwango. Man kathura akluhu kathura sharbuhu, wa man kathura sharbuhu kathura naumuhu, wa man kathura naumuhu qasa qalbuhu, wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi. Sosi ni kula. Man kathura akluhu, yule ambaye kula kwake kutakuwa ni kwingi, kathura sharbuhu, pia hata kunywa kwake pia kutakuwa ni kwingi. Wa man kathura sharbuhu kathura damuhu, na yule ambaye kunywa kwake kutakuwa kwingi pia damu yake itakuwa ni nyingi sana. Wa man kathura damuhu kathura naumuhu, na yule ambaye damu yake itakuwa ni nyingi sana, kulala kwake pia kutakuwa ni kwingi sana. Wa man kathura naumuhu qasa qalbuhu, na yule ambaye kulala kwake kutakuwa ni kwingi, moyo wake utakuwa ni mgumu katika ibadat. Wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi, na yule ambaye moyo wake utakuwa ni mgumu katika ibadat, basi moto ni bora kwake, atakwenda motoni tu. Lakini sosi ukiangalia ni kula kula, unakula kupita kiasi, unakunywa kupita kiasi. Hata kanuni ya ulaji Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza, innama nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna lam nashba. Yani sisi ni watu ambao la naakulu hatta najuu, hatuli mpaka tusikie njaa. Na hiyo ndio kanuni katika ulaji, kwamba unapohisi njaa ndipo uende ukale, sio unajilia tu. Wa idha akalna lam nashba, na pia tukila hatushibi, tunakula kwa kiasi. Leo ukiangalia watu katika iftari wanapofuturu, yani inakuwa ni hatari. Mtu anafidia breakfast, lunch na ile iftari yenyewe ndio dina, anapiga kwa pamoja, kila kitu anakusanya pamoja, kama ugomvi. Watu wanakula kwa namna ambayo mtu inafika mahala sasa hata qiyamu leili hawezi tena, tarawehe hawezi tena, kwa sababu tu amekula sana. Anakula mpaka anavimbilwa. Kuna wengine wanakaribishwa iftari, utaona ni mambo ya aibu. Unakaribishwa iftari mahala buffet, alafu kuna mtu anabeba ile iftari paka haruki, ameweka mzigo hivi. Esaim, yani mtu kafunga, umekaribishwa iftari mahala mbele za watu, umeweka msosi namna hii, kila kitu wewe uhachi, kila kilichokuwa pale uachi. Brother, maana ya buffet sio hiyo. Maana ya buffet unachagua, sio vyote lazima uchukue. Buffet maana yake chagua unachotaka katika hivi, lakini ukuwekewa kila kitu uchague pale. Yani wewe kila mahala uchukue uchukue, mzee utakufa. Sio ulaji wa Uislamu huo. Maana yake chagua katika hivyo, na mwingine atachagua kingine, na mwingine atachagua kingine. Kula kwa kiasi, na huo ndio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana tabiban, alikuwa ni daktari wa kutosha, alikuwa ni daktari, alitufundisha afya na watu wanasoma kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma Atibi Nabawi, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwatibu watu kupitia vyakula, alivyokuwa akiwatibu watu kwa taa, kwa utiifu tu mbele ya Mola wao.
Kwa ibadat. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia leo imechukua mafundisho yake mengi katika uwanja wa tiba kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ibada hii tukufu ya funga, ikhwani alajilla, inatufundisha hivyo na inaimarisha afya zetu. Tule kwa kiasi, tufunge kwa kuchunga hudude, kwa sababu kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Unajua kuna somo hizi, somu lahu aqsam. Ibada ya funga inagawanyika sehemu nyingi sana. Kuna saumu al-atqiya, funga ya wacha Mungu. Kuna saumu as-salihun, watu wema wanajua namna wanavyofunga. Na kuna pia saumu sufaha, funga ya wapumbavu. Saumu sufaha tuizungumzie hiyo tu. Saumu sufaha, funga ya wapumbavu, ni ile funga ya mtu kujizuia kula na kunywa tu, wa itlaq jamii aljawarih, lakini viungo vyake vingine vyote ameviacha huru. Yani yeye amefunga kujizuia kula na kunywa tu. Macho yake hajayafunga kutazama vya haramu, mdomo wake hajaufunga kusema yasiyofaa na kutukana na kusengenya, masikio yake hajayafunga mwezi wa Ramadhan, anasikiliza tu nyimbo za ajabu, anasikiliza vitu vya ajabu, sukari sukari hizo, anasikiliza sukari sukari, jimbo limechukuliwa, mfano wake. Yani wewe unasikiliza music ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hujafunga jawarih, hujafunga viungo vyako, mkono wako hujaufunga, unaweza kumsukuma mtu. Mguu wako hujaufunga, unaweza kwenda kwenye maeneo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni saumu sufaha, ni funga ya watu wapumbavu ambao wao wanajua ni kujizuia kula na kunywa khalas, lakini viungo vingine vyote viko huru. La, hiyo si funga. Laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafath. Mtume anasema kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, kufunga ni kujizuia na mambo machafu na mambo yote yaliyo maovu. Hiyo ndio maana ya kufunga. Sasa ukiacha tu viungo vyako vinafanya vitakavyo, ukadhani umefunga, wewe ni bora ule tu, ni bora ule kuliko kukaa na njaa ambako hakutakuletea faida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani al-ajilla, kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali ibada zetu za funga na atuwezeshe kadhalika kuchunga mipaka yetu ya funga. Lakini pia walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati sisi tunalia, Sheikhana al-Habib Ustadh Alhadi Umar anacheka, anafurahi, ameondoka katika siku ya Ijumaa kama ya leo. Ijumaa kama ya leo ameondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani hata talqini wala hakuna haja ya kumsomea. Baadhi ya wanaozuoni wamesema hivyo kwa mtu ambaye anaondoka siku ya Ijumaa kama hii, tena ameondoka katika mwezi wa Ramadhani, tena yeye ni khadimul Qur'an. Hata hiyo talqini yako ya kumkumbusha sijui man rabbuka man nabiyuka man man man, wala hahitaji. Yani yeye ni mtu wa peponi 100%, hatuna shaka naye. Nahnu shuhada Allahi fil ard, sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Tunashuhudia Ustadh Alhadi Umar ala annahu min ahli janna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Wa kaifa la wa huwa khadimul Qur'an, ameitumikia Qur'an. Wa mata fi shahri alladhi unzila fihi alquran, na amekufa katika mwezi ambao aliyoteremsha Qur'an. Tuna hakika naye maisha yake yote ni kusomesha, amesomesha Qur'an, amesomesha fani mbalimbali, ni mwanachuoni. Ameondoka na kesho atazikwa. Ni msiba mkubwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu amsamehe mzee huyu. Na walilahi alhamdu, na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu.
Wenye manufaa. Unajua ukiondoka mtu uzima kuna raha yake. Saimu, kuna raha yake Sheikh Abbas. Kuondoka na ujana hivi kuna tabu kidogo.
Mungu aturefushie umri.
Amin. Lakini ukiondoka na utu uzima, ule utu uzima wenyewe ni kama ofa. Ule utu uzima ule kuanzia pale miaka 55, 60 unakwenda. Yaani pale kuna ofa maalumu ambayo wewe huna sababu ya kutenda maasi. Ni mtu ibadati tu. Lakini ukiondoka na ujana unaweza kuondoka na mizigo mingi sana.
La ilaha illallah.
Lakini Mwenyezi Mungu akikujalia utu uzima, maana yake kwanza akakupendelea. Utarajiwi kufanya maasi ya wewe kuanzia miaka 50 kwenda huko mbele. Utarajiwi. Mina nawadir, ni nadra sana miaka 60 kwenda mbele. Ukawa labda mzinifu na miaka 60 kwenda mbele, mwizi na kunywa pombe.
Bado nakunywa pombe.
Ndio maana hata Mtume akamchukia Sheikhu Zani, mtu mzima mzinifu. Mtu mzima mzinifu ni tofauti na kijana mzinifu. Mtu mzima Sheikhu Zani la yadkhulu aljanna, hata ingia peponi, wala Mwenyezi Mungu hatataka kumuona, kwa sababu alimpa ofa ya yeye kurejea kwake, kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu anaona haya kumuadhibu mtu mzima. Ishaibu nuri wa ana astahyi an ahriqa nuri. Mvi, utu uzima ni kinaya utu uzima. Mwenyezi Mungu anasema mvi ni nuru zangu, ni nuru yangu, nami ninaona haya kuiunguza nuru yangu, kuwaunguza watu wazima. Mtu mzima umekuwa ni asi. Zina ya mtu mzima si sawa na zina ya mtoto mdogo, tofauti. Maana hii zina baadhuha akbaru min ba'dhin, kuna zina nyingine ni kubwa kuliko nyingine. Ndio, kuna zina nyingine ni kubwa kuliko nyingine. Mfano, mtu akazini na shangazie, shangazi yake, mama yake mdogo, dada yake, ndio itakuwa sawa na kuzini na yule aliyemokota kule Ohio? Haiwezi kuwa sawa. Uliyemokota kule kule barabarani, unakwenda kuzini na shangazi yako, dada yako, mamako mdogo, au maharimu yako kabisa, au unakwenda kuzini na mnyama, unamuingilia mnyama,
Mdogo unabaki.
unabaka watoto wadogo. Na ndio maana hata sheria ya Kiislamu, mtu ambaye anayemwendea mnyama anauawa. Man ata bahimatan faqtuluhu, mtu mwenye kumnajisi mnyama muweni. Hata yule mnyama pia hukumu yake ni anauawa, hawezi kuliwa tena, ushamnajisi. Yani wewe umekuwa ni mnyama, bal anta adall, bali wewe umepotea zaidi kuliko huyo. Almuhimu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi tupate husnul khatima. Allahu biha, Allahu biha bihusnil khatima. Mwisho mwema ndio jambo zuri la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tupate mwisho mwema na wala tusihofu pia. Mwisho mwema ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukafanya wewe maasi wal iyadhu billah, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akakurejesha ukapata mwisho mwema. Hilo ni jambo kubwa sana. Na mwingine anaweza akawa ni abid mutaabid, mtu anafanya ibada lakini mwisho wake akaangukia katika ulevi, akaangukia katika machafu, akapata suul khatima, akapata mwisho mbaya. Lakini mwisho mwema ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie sala zetu, atutakabalie ibada zetu za funga. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.